Naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Naam, ni exclusive hii hapa kama alivyotuahidi pia. Nakumbuka tuliwahi kufanya exclusive kabisa na Amigo ambapo alituambia kwamba anatambulisha bendi yake mpya. Alishindwa pia kututajia, lakini leo tuko naye kwenye exclusive, lakini pia leo ndo anatambulisha kabisa bendi yake mpya. Kwa hiyo tuko naye Amigo hapa hapa. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Amigo, mambo vipi?
Safi kabisa, safi kabisa.
Nafikiri leo ndio siku ambayo Watanzania kwa ujumla walikuwa wakisubiria kwa hamu, ambapo ulisema utatutambulishia bendi yako mpya. Kwa hiyo tunataka tufahamu bendi inaitwaje, lakini kipi ambacho umekuja nacho ambacho ni special ambacho unahisi Watanzania wanatamani kukifahamu kupitia kwenye hii bendi?
Bendi inaitwa First Class Modern Taarabu aka Vijana wa Mwendo Kasi. Na kitu ambacho kikubwa nimekuja nacho ni kwamba nimeleta uhai ama kurudisha rasmi soko la muziki wa taarabu. Ndicho ambacho nimekileta katika utambulisho wa leo. Kwa hiyo watu wasichangie sasa hivi kuona mfumuko na fumuko, kwa sababu itakuwa ile bato ya Bongo Flava na taarabu inarudi muda si mrefu, kwa sababu ilipotea. Kwa sasa nairudisha mimi kwa nguvu zote.
Okay.
Yeah.
Nafikiri ni kauli ambayo tumesikia kwa wasanii wengi sana. Zimekuja bendi nyingi sana, lakini bendi zikawa zinakuja zinatambulishwa kama hivi, lakini mwisho wa siku bendi zinaondoka. Nataka nifahamu kwa upande wenu mmejipanga vipi, au ndo zile zile bendi ambazo huwa zinakuja na mwisho wa siku zinaondoka bila watu kufahamu?
Kwetu sisi tulichojipanga ni kwamba ndio maana tukaita waandishi wa habari tuwakabidhi bendi wao kama wao, alafu wao watakuwa na maoni kwamba kama kuna tatizo ama kasoro, wao wenyewe ndio watakuwa wa kwanza kuja kwetu sisi, mbona sasa mnakosea na hii siku kwanza ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana nikasema kwamba sisi, yani mimi ni kama, ama sisi ni kama watoto, yani kwetu sisi ni kama watoto. Kwa hiyo haitakuwa na jinsi ya yani kwetu sisi ni kama watoto. Kwa hiyo itakuwa haina jinsi ya kusema kwamba yani sisi nyinyi ndio mtakuwa wazazi wa kuweza kusahihisha mziki wetu sisi. Kwa hiyo kama kutakuwa na makosa, kutakuwa na kasoro na tatizo, ina maana kwa sababu leo tumewakabidhi nyinyi, ina maana kwamba sasa nyinyi ndio mtaifikisha bendi yenu kule. Kwa hiyo wewe utaweza kukubali kwamba kuna bendi hii tena eti leo imezinduliwa afu kesho haipo tena? Wewe utaweza kukubali kwa sababu tayari ushakabidhiwa hii bendi, ndio watoto wako, sasa fanya nao kazi wanao.
Okay. Utofauti kati ya bendi yako na bendi zingine ni zipi? Kwa sababu tumeona ilikuwa Jahazi na ilikuwa juu tofauti na bendi zingine ambazo tumeziona mpaka muda huu hapa. Nataka tufahamu utofauti wa bendi yako na bendi zingine ambazo zilizopita.
Utofauti uliokuwepo ni kwamba mimi nataka nifanye ule mziki ambao watu waliuzoea, lakini nauongezea kitu kingine. Kwa hiyo utofauti utakaokuja ni kwamba kuna utofauti wa mziki, utofauti wa muonekano wa wasanii na utofauti pia wa kila msanii. Kuna utofauti wa muonekano wa wasanii na kuna utofauti wa kila msanii na utofauti pia wa mziki wetu. Kwa hiyo kuna kitu tutaongezea katika ule mziki ambao ulikuwa umezoeleka, kuna kitu tutaongezea. Yeah.
Sasa tumeona kwamba mziki wa taarabu ulishuka kwa kiwango kikubwa sana. Unahisi ujio wenu unaweza kurudisha industry ya mziki wa taarabu upya?
Mimi nachoamini mpaka sasa hivi tayari ujio wa muziki wa taarabu usharudi katika nafasi yake.
Okay. Kwa kipi labda?
Kwa sababu kwanza nilishaanza kuwaweka attention watu kupitia project yangu mimi kama mimi nilifanya nyimbo as a solo project kama Mama Hiari ambayo nimemshirikisha mama yangu Khadija Kopa, nikaachia na Acheni Porojo ndani ya 2018. Kwa hiyo tayari nina muonekano mwingine tofauti ambao tayari ushapa attention watu wa kuonyesha kwamba Amigo kweli anakuja na kitu chake na ataleta utofauti, kwa sababu nimeleta ile ladha ambayo ya muziki wa taarabu watu waliokuwa wakihitaji, ndio nimeirudisha mimi kuanzia 2017 mwishoni mpaka 2018.
Cha mwisho kwenda kwa mashabiki zako.
Wanipokee kama nilivyowakabidhi bendi waandishi wa habari, basi na wao wanipokee na wakabidhi bendi kwa washabiki wangu. Muda wowote nitafika kwao kwa wakati sahihi na muda si mrefu nitafika vizuri kwao.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.